Okay, it is Makaki TV, the home and update. Na leo ni siku nyingine tena tukuja na mwendelezo wa kile ambacho tunaenda kuupload mara ya kwanza kuhusu fursa ya Google Pesa. So naenda kuelekeza namna ya kuweza kuitumia na kuweza kutengeneza pesa kupitia platform. So kama hujajisajili, then gusa maneno hapa description hapo. Then kwenye maelekezo ukigusa tu itakupatia link na maelekezo yote namna ya kuweza kujisajili. Kwa utagusa hapo link hiyo hapo na maelekezo yote namna ya kuweza kujisajili, na mara kuweza kujisajili hatua itakayofuata ni kulipia activation fee. Ushalipia kutokana na mtandao ambao unakuwa unatumia, na utapewa maelekezo yote namna ya kuweza kuikamilisha account yako, unaweza kuitumia kuweza kutengeneza pesa pia. Okay, lakini hakikisha ukishaisajili unakuja kwa WhatsApp kupitia namba ambayo inakuwa inapita kwa screen hapo, ili uweze kupata msaada na kuweza kuelekeza namna ya kuweza kutembea kwenye platform uweze kufanikiwa zaidi. Okay, hii inaitwa Google Pesa. Okay, lakini kama ulikuwa hujaelewa vizuri na bado hujaelewa vizuri namna inakuwa vipi, unaweza kupitia video pia unaweza kaelewa kwa ukubwa zaidi. Lakini all in all naenda kukupatia namna ya kuweza kutengeneza pesa kupitia platform na namna ya kuweza kutembea kupitia platform. So let we go together. Nisaidie kuweza kusubscribe, nisaidie kuweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa mtu wa kwanza kabisa kupata makala ambayo kila makala ambayo tutaupload kwenye hii channel yetu ya Makaki TV. Okay. Okay, mara kuweza kujisajili then utakuwa na app yako. Kwa tutafute app yetu hapa. Utapata app kama hii hapa. So hakikisha unafanya hizi process. Ukishajisajili, ushalipia, utapata app kama uta download app hiyo Google Play, Google Store au Play Store. So kitu cha msingi ni njoo kwa WhatsApp kupitia namba ambayo inapita kwa screen, nitakupatia maelekezo namna ya kuweza kuipata hii app pia. So usha download then utafungua, utaingia kwenye account yako ya Google Pesa. So account yako itakuwa inaonekana mfumo kama huu hapa. Leo tusubiri kidogo, then itakuwa mfumo kama huu hapa. Unaona? Kwa hiyo ndio account yako ya Google Pesa. So namna ya kuweza kuitumia ni imekaa vipi? Hapa juu utaikuta mistari hapa juu. Then utaipata mistari hapa juu kabisa hapa. Let back together, back, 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 back. Okay, kwa ukigusa hii mistari itakupatia program zote ambazo zipo kwenye hii platform. Kuna kipengele kimeandikwa dashboard, kuna kipengele kimeandikwa team, kuna kipengele kimeandikwa withdraw. So dashboard ni muonekano wa account yako na earnings zote ambazo umeshatengeneza kwenye hii platform. Team ni wale watu ambao unakuwa ushawaalika katika level 1, level 2 na level 3. Level 1 ni watu ambao umealika wewe, level 2 ni watu ambao umealika na watu ulioalika wewe, level 3 ni watu ambao umealika na level 2 wako. Okay, withdraw ni kipengele ambacho unaweza kutoa pesa yako na ikaja kwenye namba yako ya simu. Kwa unaweza kupiga kama hapo, unaingia kwenye account yako na withdraw pesa yako na kuja kama kawaida. Songesha. Okay, utaandika kiasi chako ambacho unataka kuweza kutoa, then uta withdraw. Okay. Okay, kipengele kingine songesha. Songesha hiki ni kipengele ambacho unaweza ukamwomba kiongozi wako akakuadd kiasi ili uweze kutoa pesa kwenye account yako. Ni program pia, lakini kuna salary, songesha request, salary. Salary hapa ni mshahara ambao unakuwa unalipwa kila mwezi. Mfano kuna level kama hivi hapo. Unaona hapo. Mfano ukialika watu kuanzia 50 mpaka 99 unakuwa unapokea 50,000 kila siku, kila mwezi per month. Ukialika watu 100 mpaka 199 utakuwa unapokea 100,000 kila mwezi. Na ukialika watu 200 mpaka 499 utakuwa unapokea 500,000 kila mwezi. Pia ukialika watu zaidi ya 500 na kuendelea mbele utakuwa unapokea 800,000 kila mwezi. Kwa hiyo hiyo ni salary au mshahara mwisho wa mwezi.
Lakini hapa kuna kipengele pia cha bidhaa, unakuwa na pia bidhaa ambazo unakuwa mfumo wa linki zinakuwa zinawekwa hapa. Kwa utazikuta bidhaa nyingi sana na linki za kuweza kushare, watu wakitazama zile linki then unakuwa unatengeneza pesa pia. Okay, ukiachana hapo pia kuna kipengele cha kuomba mkopo, unaweza uka request mkopo na ukapewa. Hiki kipengele kinakuja, kinafanywa marekebisho then kinakuja mapema zaidi, coming soon. Okay, ukiachana pia hapo kuna kipengele cha TikTok earnings. Okay, ukigusa hapo utakutana na video nyingi sana za TikTok. Unaona? Then utakuwa unagusa hizi video na watch, ukisha watch then unakuwa unatengeneza pesa. Mfano kama hivi. Utagusa hapo utaingia pale, itakupeleka kule, utawatch video kama hizo hapa, then unakuwa unatengeneza pesa pia. Unaona? Unaona hapo ni vitu tu za kawaida, unakuwa unatengeneza mkwanja kama kawaida. Okay. Tuendelee tena. Okay, kuna Instagram, unaona? Kuna video za Instagram unakuwa unaziwatch kama hizi, unakuwa unatengeneza pesa, unaona? Kuna kipengele kingine cha ads yani matangazo tu, unaona? Mfano kama matangazo kama haya hapa, unakuwa una view haya matangazo, ukia view tu unakuwa unatengeneza pesa. So hii ni video na nadhani unaona hizi ni baadhi ya ads. Kwa ukiziview kila ads, mfano tukisema tufungue ads. Unaona, ukiview hii picha unakuwa unatengeneza pesa, unaona? Kumeka mfumo kama wapo. Okay, tuendelee tena. Ukiachana hapo kuna kipengele cha question answers, unapewa kujibu maswali, unakuwa kuna maswali kadhaa ambazo zinakuwa zinawekwa hapa. Kwa unakuwa unajibu haya maswali then unakuwa unalipwa mkwanja pia. Okay, ukiachana pia hapo kuna kipengele kingine, kuna hii hapa inaitwa YouTube watch YouTube videos. Unakuwa kuna video za YouTube zinakuwa zinawekwa kama hivi hapa. Unazitazama hizi video unakuwa unatengeneza pesa ya kutosha tu. Kwa kila siku unakuwa unakutana hizi task kama zilivyo unavyoziona hizo. Unakuwa unazifanya then unatengeneza pesa kutosha tu. Ukiachana hapo kuna kitu kingine kinaitwa spin. Ya spin ni kwa sijaelezea spin. Okay, spin hii ni kama gurudumu la bahati nasibu, unakuwa unalirusha mfano kama hivi hapa. Ya. Na ukia pengine 2000, 5000, 20,000, 30,000, vile unavyotaka wewe. Kwa wewe ni kucheza tu kama hivi. Ni kucheza tu, click hiyo kitu kama hiyo hapo, then unakuwa unatengeneza pesa ya kutosha, vitu kama hizo hapo. Kwa hiyo utacheza vile unavyotaka wewe. Unaona? Ukiachana pia hapo kuna kitu kingine kuna FB stories, nadhani nilikuwa sijaelezea pia hiyo. Ni moja ya njia pia kuweza kutengeneza pesa pia. Una view zile stories za Facebook unakuwa unatengeneza pesa kutosha. Kuna view tunabinya kwenye view hapo unakuwa unaingiza pale unatengeneza pesa kutosha. Okay, ukiachana hapo pia kuna kipengele kingine kwa wale ambao wanakuwa wanataka kutafuta viewers na subscribers kupitia hii platform. Okay, kuna kipengele cha upload video. Unaweza ukaongea na kampuni uka upload video then ile video ikafikia watu wengi na ukapata viewers wa kutosha. Unaona, pengine pia YouTube viewers. Unaweza kununua viewers kupitia account yako ya YouTube na ukapata viewers kupitia hii account ya kupitia hii platform ya Google Pesa. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kutengeneza pesa kwenye platform ya Google Pesa. So kama upo interested kuweza kutengeneza pesa kupitia platform, kuna namba inapita kwa screen, lakini pia hapo kwenye description ya hii videos kuna link na maelekezo yote namna ya kuweza kujisajili kupitia kwenye hii platform. So imekaa mfumo kama hapo.